Mkutano wa 29 wa wakuu wa nchi na serikali za nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabianchi COP 29 unaofanyika mjini Baku nchini Azerbaijan umeingia wiki ya pili. Wawakilishi kutoka nchi wanachama wameendelea na mijadala mbalimbali kuhakikisha kwamba agenda kuu ya mwaka huu imechambuliwa na kufanyiwa kazi ili kupata njia sahihi ya uhimilivu na kukabiliana na madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabianchi katika nchi wanachama. Mkurugenzi msaidizi wa masuala ya mabadiliko ya tabianchi kutoka ofisi ya makamu wa rais, Kanizio Fredrick Manyika, anahudhuria mijadala hiyo.
Tumewacha Watanzania wakiwa na shauku ya kusikia tunayofanya hapa. Kwanza tumekuja na msimamo wetu kuhusu masuala na mambo ambayo yanajadiliwa hapa. Masuala hayo yanahusu fedha, upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yameathiri sehemu kubwa. Tumeshuhudia mafuriko, maporomoko katika sehemu mbalimbali za nchi kule Hanang' na kule Mbeya, na tumeshuhudia vile vile kupanda kwa maji ya bahari na kufunika baadhi ya visiwa au mwambao wa bahari pamoja na kuharibu miundombinu. Tumeshuhudia vile vile ukame katika baadhi ya maeneo ya nchi. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunakuwa na ajenda yetu na msimamo wetu. Msimamo wetu katika masuala haya ni pamoja na kuongeza uhimili wa nchi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuzitaka nchi zilizoendelea zipunguze uzalishaji wa gesi joto ambazo ndio zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi, hususan kuongezeka kwa joto la dunia. Kwa hiyo ajenda zinazojadiliwa hapa ni namna gani ya kupata fedha kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi. Tuko katika majadiliano kuhusu kuwa na shabaha au lengo jipya la ukusanyaji wa pesa kutoka lengo la bilioni 100 kwa mwaka lililokubalika mwaka 2009 na 2010 kwenda kwenye lengo jipya ambalo sasa linazingatia mahitaji ya nchi na zinazoendelea. Afrika katika kuwa na lengo, katika mikakati ya kuwa na lengo hilo, tunataka ziwe natolewa pesa dola trilioni 1.5 hadi trilioni 6 kwa mwaka nchi za Afrika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Je, fedha hizo zinatolewa kwa njia ya mkopo? Manyika anafafanua.
Tunajadiliana kwamba kwa sehemu kubwa iwe ni ruzuku kwa sababu nchi zilizoendelea ndio zilichafua na kuleta madhara yanayotokea kwa sasa. Kwa hiyo wana wajibu wa kutoa hizo fedha, wala sio kwa kupitia mikopo, kwa sababu tukiendelea na mikopo wakati mafuriko na ukame unaendelea kila mwaka, ina maana nchi zote za Afrika na ziwemo na Tanzania zitakuwa na madeni mengi bila sababu yoyote. Kwa hiyo katika majadiliano kulikuwa na mfuko unaoitwa mfuko unaoshughulikia masuala ya uharibifu na upotevu wa mali pamoja na vitu vinavyosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mfuko huu sasa umewezeshwa kuanza kufanya kazi. Takriban dola milioni 800 zimeahidiwa na watendaji wa mfuko pamoja na utaratibu sasa umekubalika, ina maana tuko tayari. Na bahati nzuri Tanzania tulikuja vizuri, tumeandaa andiko linaloendana na mahitaji hayo. Kwa hiyo tutawakabidhi na tumeanza majadiliano nao kuwakabidhi andiko letu na mahitaji yetu ili sasa waweze kuleta fedha hizo, kwa sababu utaratibu wa upatikanaji wa fedha hizo sio katika kupitia kwa agency nyingine, ila bali nchi inaomba moja kwa moja, na sisi tulijiandaa vizuri, tuna andiko ambalo tumewapa na tunaendelea kujadiliana sasa namna gani tuliweke kulingana na taratibu ambazo waziweke.
Usikose sehemu ya pili ya maelezo ya mkurugenzi msaidizi wa masuala ya mabadiliko ya tabianchi kutoka ofisi ya makamu wa rais. Hii ni Sauti ya Mazingira, mimi ni Judy Kalosai.